Zamani nilikuwa na mahusiano yangu ya kimapenzi na binti moja ajulikanaye kwa jina la Khadija. Nilimpenda sana binti huyu, lakini alichonifanyia kilikuwa ni kizito na kikubwa ambacho nisingeweza kusahau maishani mwangu. Khadija nilikutana naye supermarket nilipokuwa nikielekea Mlimani City. Nilimkuta Khadija akinunua mikate kwa ajili ya breakfast, yaani chakula cha asubuhi. Khadija ni binti mrembo sana, ni binti mrembo mwenye muonekano mzuri, muonekano ambao hauna kifani. Na hapo ndipo nilimtamani Khadija na kuanza kuwa na mahusiano naye. Mahusiano yetu yalichukua takriban miezi 6. Khadija, siku ambayo sitoisahau katika maisha yangu ni siku ambayo nilimwaga Khadija na kusafiri kuelekea zangu mkoani kumwangalia mama yangu alikuwa akiumwa. Ndipo Khadija alitumia fursa hiyo kuingiza wanamume katika chumba changu. Basi Mungu si Asumani, siku hiyo ya kurudi nilimwambia narudi Jumatatu, lakini kwa bahati mbaya ili nilazimu nirudi Jumapili kabla ya siku niliyomwambia. Hapo ndipo nilipogundua kwamba mapenzi yanauma na mapenzi yanaumiza. Ndipo nilipogundua kwamba mapenzi si jambo la mchezo mchezo. Mapenzi yanaweza yakaua zaidi ya bunduki, na mapenzi yanaweza yakatisha na kukurarua zaidi ya simba. Niulize mimi yalonikuta. Lakini nikwambie jambo tu, nilimfumania binti huyo na nilizimia na kuchukuliwa kupelekwa hospitali. Kila mtu alinionea huruma juu ya yale yalionikuta. Na baada ya wiki moja kuzinduka, nilisema na kuhapa sitokuja kupenda katika maisha yangu. Lakini nikwambie jambo, ndugu mpenzi msikilizaji, usiwe na mawazo yangu ya wakati huo nipo na binti huyu. Hebu kuwa na mawazo yangu ya sasa. Nilikaa takriban mwaka mmoja na uoga ulionitisha mithili ya simba ambaye alikuwa akininyatia. Basi mimi nilihisi hata kupita na mwanamke karibu ni sawa na kugongwa na nyoka. Hivyo kila mwanamke niliyomwona niliona kwangu ni nyoka na ni zaidi ya nyoka. Lakini wapo waliowahi kuniambia, sikia kijana, usifikie hatua hiyo, kwani kila mmoja ameumbwa na moyo wake, na kila mmoja ana tabia zake, na kila mmoja amelelewa kwake. Hivyo usiwaze, jaribu tena kwa mara nyingine, kwani haliwi isipokuwa lililopangwa. Basi siku moja nilikutana na kiongozi mmoja wa dini na nikamuuliza, nikamwambia eti naomba unisaidie jambo. Mimi nilikuwa na binti mmoja nampenda sana, lakini binti yule alinifanyia jambo zito, jambo ambalo katika maisha yangu sitosahau. Je, nifanyeje? Akanambia, shida ya vijana wengi ni kwamba mnaanza kupenda kabla ya kumkabidhi Mungu. Hilo ndio tatizo lenu. Hapo ndipo masikio yangu yalifunguka na kusema, ha, kumbe kabla ya kupenda unatakiwa umtangulize Mungu. Akanambia ndiyo, kwa sababu mapenzi ya kweli ni yapo baina ya Mungu na mja wake. Hapo pia nikashtuka, Nikasema, anasema mapenzi ya kweli yako baina ya Mungu na mja wake. Nikamuuliza, kwa nini umesema hivyo? Kwa maana sitokuja kupendwa tena? Akaniambia, hapana kijana, mapenzi ya kweli yako baina ya Mungu na mja wake, kwa sababu mja awezi kumwongopea Mungu, kwani Mungu anakiona kila kitu, lakini binadamu anaweza akakuongopea. Nikamuuliza tena swali, kitu gani kitanifanya nione kwamba nimepata mpenzi ambaye anaweza kunifuta machozi na kumsahau aliyopita? Akanambia, kabla ya kupenda mtangulize Mungu, alafu ndio upende. Kwani unapomtanguliza Mungu, na kama nilivyokuambia mapenzi ya kweli yako baina ya Mungu na mja wake, basi Mungu atakuchagulia aliyekuwa sahihi kwako. Lakini kaa ukumbuke, mapenzi ni kama paka, anayempapasa ndiye anakuwa rafiki yake. Hivyo siku zote atakaye kuhendo wewe ndiyo huyo awe ni mpenzi wako, na atakaye kuathiri moyo wako basi usimpe nafasi ya moyo wako. Nilichukua maneno yale mazuri ya kiongozi yule wa dini na kuanza kuishi nayo katika maisha. Siku moja nikasema, mi bado ni kijana mdogo sana, mwenye umri mdogo sana, takriban ni miaka 23. Lakini baada ya kuachwa nilikaa muda mrefu na sikutamani kabisa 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 kuwa na mwenza wangu. Lakini siku moja nilikutana na binti mpole sana, binti ambaye nilianza mahusiano naye. Nikasema mambo bwana yana kila kitu duniani. Nikasema sawa. Unajua, nilivyomwona yule binti nilichanganyikiwa, na nilichanganyikiwa sana, na nikasema da, yasije yakanitokea yale yaliyonitokea nyuma huko kwa Hadija. Lakini nikasema okay, anyway, ngoja nijaribu karata yangu. Na nakuomba utambue jambo moja tu, ni kitu muhimu sana katika maisha ya uhusiano, kwani katika mahusiano mapenzi yanaleta chachu na kufanya ujihisi kuwa ni mwanadamu pekee ambaye unaishi katika ulimwengu, hasa ukimpata anayekupenda. Lakini mimi nilifanyiwa hivyo na Hadija, kumbe alikuwa anataka tu pesa yangu. Ndugu mpenzi msikilizaji, nikwambie jambo muhimu sana ambalo huwezi kulitambua na pengine hulijui. Kuna mtu anayekupenda, basi mtu anayekupenda ulimi wake huwa ni asali kwako katika kila jambo ambalo atakwambia. Lakini mtu asiyekupenda ulimi wake huwa ni karaha sana kwako. Atokei kupiga simu basi lazima awe amekukasirisha. Atokei kutuma meseji basi lazima awe amegusa na kukuchoma mtima wako. Huyu ni mtu ambaye hakupendi. Kwa mfano, unapoamka asubuhi anaanza kukwambia maneno mazito ambayo hata wakati mwingine yanakuuzi na kukuharibia siku yako. Utakuta tu labda unakaa naye mbali ama unakaa naye sehemu moja. Ukikaa naye mbali atakwambia, ukiona miskuru yake na kumpigia atakwambia kumekucha baba, kumekucha baba, maokoto. Yani hiyo ndiyo salamu yake. Lakini ukiwa naye karibu wa kwanza atakuwa yeye kukuamsha na kutaka masilahi yake na si vinginevyo. Hebu amka, kumekucha bwana, tupege hela sisi tuanze kufanya mambo hapa, mipango ya kula. Yani anachojali yeye ni kula na kumkidhi pesa kwa ajili ya mahitaji yake na wala si kingine. Kwa huyu mpenzi huwezi kufika mbali, kwa sababu kila jambo yeye kwake ni maslahi na siyo mahaba. Basi nikurudishe nyuma kidogo nilipopata yule binti mpya, binti ambaye alikuwa mrembo sana.
Nikakutana naye na kuanza kuingizia mahusiano yangu kwake. Basi nilianza kupata faraja kabla sijaanza kuishi naye. Siku moja nilisafiri kwenda mbali, na nilipolala usiku, ilipofika alfajiri nikakuta ananipigia, na nilipokea simu yake akanambia, namshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama, ni jambo la kumshukuru nawe kwa kuona siku nyingine. Sauti za tawala masikioni mwangu, na ni furaha yangu kusikia uhali gani mpenzi wangu. Ah, maneno yake yalikuwa matamu sana. Binti huyu aliniambia kwa maneno ya upole, maneno ambayo yalinipa faraja na kuona kumbe kupenda sijakosea kwa mara ya pili. Basi nikaendelea na shughuli zangu kwa siku ile na kufanya kazi zangu, na ilipofika jioni, kabla sijaanza kumtafuta mimi, aliniwahi yeye na kusema maneno mazuri juu yangu. Ni usiku tulivu wenye hali ya hewa safi na usingizi wa amani, ukishika hatamu kuzisafirisha fikira za mwanadamu katika ndoto. Najua umechoka mpenzi wangu na pilikapilika za mchana, jua na makelele ya kila aina ya mwingiliano wa sauti. Ni wasaa mzuri sasa wa kupumzisha mwili na akili yako mpenzi. Amua kumsamehe aliyekuuzi mchana wa leo, na pia kumbuka ulipokosea leo ili kesho usirudie. Lakini pia jiongeze kwa mafanikio ya mipango yako. Fumba macho mpenzi, ukaribie nchi usiyoijua. Binti huyu alinipa maneno mazuri yalinifanya nijione ni mtu mpya, ni mtu mpya kabisa, na kuona kumbe ndani ya mapenzi kuna mambo mazito kweli kweli. Binti huyu hakushindwa kunambia kuhusu pesa wala kunambia jambo lolote, lakini yeye alifanya ulimi wake kuwa ni athari kwangu, ambayo unanipa radha muda wote na unanipa hamu ninapoona simu yake, kuona kwamba ni wakati sasa wa kupata tulizo la moyo wangu. Basi baada ya maneno hayo nikaenda zangu kukoga, na niliporudi alinitumia message na kuniomba nipate kuzungumza naye tena. Basi nilimpigia simu na kuanza kuzungumza naye, na alizungumza maneno mazuri sana. Na ukunjua moyo wangu huishi milele maishani. Nafungua nafsi yangu nikupende wewe pekee. Nafunga milango ya moyo wangu ili kutopokea ugeni wowote wa moyo zaidi ya mpenzi. Yaani sitomruhusu yoyote kuingia ndani ya moyo wangu zaidi yako mpenzi. Nakupenda sana la Hazizi. Da, maneno haya yalinifanya nione sasa nimeingia katika burudani ya mahaba na dimbwi zito, na nikamsahau kabisa yule aliyenitenda na kuona kweli kumbe mapenzi yapo, na mapenzi ukikosea basi ujue ipo siku utapatia. Siku zote kukosa penati sio kukosa ushindi, na kupata penati sio kupata goli. Kumbe niligundua kwamba mapenzi lazima ifike wakati umpate aliye sahihi kwako, na utaona dunia yote imekuwa yako na yenye kukupa burudani. Ndugu yangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga na Daktari wa Mapenzi Mr. Mengi, naomba ukliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na maneno mazuri ya mahaba. Basi nilivyotoka hapo baada ya mazungumzo hayo, nikaona si vyema kumwacha yeye akizungumza peke yake, nami nikamjibu. Kumbe wakati mwingine ukipata mwanamke ama mwanamume mwenye ulimi mzuri na wenye maneno mazuri, ukufundisha hata wewe pia uwe na maneno mema na mazuri juu ya mpenzi wako. Basi nami nikamwambia jambo, sipo tayari kukabidhi moyo wangu kwa mwingine zaidi yako. Wewe ni wa pekee maishani mwangu, mwenye kujua hisia moyoni mwangu. Mpenzi, nipende daima, pendo lako litanienzi. Nakupenda sana mpenzi. Lala ulale vyema na upoe moyo wako. Lala ulale salama, utulie roho yako. Lala usingizi mwema, upumzishe akili yako. Akujalie karima, zitimie njozi zako. Mpenzi wangu, usiku mwema. Naye alifarijika sana, akaona da, kweli sasa nami nimepata mtu. Nilivyomwambia maneno hayo, mpenzi wangu alitamani tuongee usiku kucha, kwa sababu maneno yangu yalimrudisha kule alipokuwa akihitaji. Naye akanambia, unajua mimi katika maisha yangu nilipata matatizo mengi sana, na matatizo niliyoyapata, nilishawahi kuwa na mahusiano ambayo yalikuwa na mateso mazito, na mahusiano hayo yalinifanya nisitamani kuwa na mwanamume. Lakini naona wewe sasa umekuwa ni tabibu, ni tabibu mkubwa kwangu. Sasa naona safari yangu ya upendo imeanza. Mwanamke yule akaanza kuniambia tena kwa mara nyingine, mapenzi si pombe lakini yanalewesha, na wala si kidonda lakini yanatonesha, na wala si maradhi lakini yanaumiza, na wala si njaa lakini yanakondesha. Mapenzi ni uvumilivu kwa unayempenda. Mapenzi ni safari, unifanye nauli ya moyo wangu. Mapenzi ni safari mpenzi, unifanye nauli ya moyo. Mapenzi ni maradhi, unifanye dokta nikutibu. Mapenzi ni maradhi makubwa sana, naomba nami unifanye dokta nikutibu maradhi yako. Mapenzi ni kiu, niwe maji jangwani. Mapenzi ni chakula, nikurishe maishani mwako na uwe asali wa moyo wangu. Ndugu mpenzi msikilizaji, maneno haya yalikuwa ni mazuri sana kutoka kwa mpenzi wangu wa sasa, ni mpenzi wangu mpya. Sasa nikuulize jambo, unajua wewe wapi unapokosea? Kila mara unaachika na kila mara unabadilisha mpenzi, ni ulimi tu, kwani siku zote watu husema jambo moja, linalotoka mdomoni linatoka moyoni, linalotoka mdomoni asili yake ni moyo, kwani moyo ndiyo jumba la maneno, moyo ndiyo memory card ya maneno, lakini ulimi na kinywa ndiyo jumba la maneno. Basi baada ya hapo nikatamani kulala, lakini mpenzi wangu hakutamani nilale siku hiyo. Akaanza kuniambia maneno mazuri na kuniambia tena na tena. Akanambia, wengi hupenda Fanta kwa ladha yake na wengine hupenda pilipili kwa mwasho wake, lakini wengine hupenda asali kwa utamu wake, ila mimi nakupenda wewe kwa upendo wako. Nikasema, ah, kweli nimepata mtu sasa ambaye mwenye maneno mazuri ya kunitonisha na kuniweka katika hali nzuri. Nikakohoa kidogo. Hali hii ilinifanya nijisikie raha sana, nami nikajaribu kumpa maneno mazuri naye afarijike. Nikamwambia, nimetuma ndege wangu azunguke moyo wako kwa upendo, Auguse uso wako kwa faraja, na mwisho akunong'oneze sikioni taratibu na akwambie kuwa nakupenda sana. Rafiki mtamu ni kama mto, ukichoka unalala juu yake, hakihuzunika unadondosha chozi juu yake, ukifurahi unakumbatia moyo wake, na ukifurahi unakumbatia mwili wake. Na kwa kweli namwomba sana Mungu amlinde na akujibu haja zako daima. Naye akanambia, asante, nashukuru sana mpenzi wangu. Waridi jeusi kwa adui, pinki kwa rafiki maalumu, njano kwa kila laheri, jeupe kwa amani, jekundu kwa mapenzi. Je, wewe utanipa lipi? Akanambia. Nikajisikia raha sana kwa kunitolea mifano mizuri. Nikamwambia, mpenzi wangu usiwaze, mapenzi ni utoto, deka ulie, nitakubembeleza. Mapenzi ni zawadi, tabasamu ni busu, niambie kiasi gani unapenda. Naweza kusema asilimia kubwa jina lako limezunguka kuta wa moyo wangu. Kamwe jina lako haliwezi kufutika na kupenda sana. Basi siku hiyo, ndugu mpenzi msikilizaji, ndio siku ambayo usiku wangu uliingia kwa mtindo huo na kwenda zangu kulala. Nikalala aliyekuwa mwenye faraja kubwa sana. Nikalala na kujiona ni mtu mzuri kabisa, na nikaona sasa nimeingia katika dimbwi zuri. Hapo tena nikamsahau yule ambaye alinitesa sana moyo wangu, alinifanya kuwa mimi si lolote si chochote, bali nikaona sasa mapenzi ndiyo faraja yangu. Ndugu mpenzi, binadamu tunateseka sana juu ya mapenzi, na mapenzi yanaua, na mapenzi ni mateso ya wengi sana. Hakuna uchawi juu ya hilo. Utahangaika kwenda kwa waganga, utatafuta limbwata, lakini tambua, tambua mpenzi, tambua ndugu yangu, mapenzi yanatengenezwa na ulimi na moyo. Siku zote nikakaa na furaha na nikaendelea na kazi zangu huko nilipokuwa, nikafanya shughuli zangu zote na nikarudi. Siku niliyorudi nikamkuta mpenzi wangu stendi akinisubiri, akinisubiri kwa hamu kubwa, kwa sababu muda mrefu hatujaonana. Nilipomkuta akanambia maneno mazuri sana. Akanambia, asante mpenzi wangu, umerudi salama, asante kwa safari yako, na Mungu akubariki kwa yote ambayo yaliyokukuta huko. Akaanza kuniambia, mapenzi ni utoto, deka ulie nikubembeleze, kwani mapenzi ni kila kitu mpenzi wangu. Nikamwambia sawa. Nikasema nashukuru sana mpenzi wangu kwa kunipokea, na mimi niko tayari kuwa na wewe katika hali zote, kwani umeufanya moyo wangu huwe mkubwa na huwe wenye faraja. Mkubwa kwa maana ya furaha zilizo ndani zake, na sio mkubwa kwa maana ya maradhi. Nikamwambia mpenzi wangu, teke la kuku alimuumizi mwanae, sawa na dhati ya mpenzi haiumizi moyo wa anayempenda. Tugombane sisi hivi tupatane baadaye. Yaani maana yake tukigombana sasa hivi tupatane baadaye. Najua hakuna waliogombana, kama wapo watakaogombana basi wasije wakaachana. Jasi yule nikamwambia maneno mazuri sana, na nikamwambia yapitayo mdomoni yametokea moyoni, unaonayo yani uyaonayo hadharani nimeagizwa na Manani.
Ya kuridhishayo nafsini ni utamu wa yakini. Nakupenda sana mpenzi wangu, wewe ndo wa pekee mwenye kujua furaha ya moyo wangu. Nikiwa na majonzi huwa upo karibu yangu, nikiwa na furaha huja kushare nami. Asante wangu, asante wangu tabibu, we ndio wangu wa manani. Nikawa namwambia maneno hayo, naye akanirudishia mpenzi wangu. Tukawa tunazungumza kwa maneno mazuri akisema, kila niamkapo mawazo yangu huwa kwako, na upepo uvumapo huhitaji uwepo wako, na hasa nikikukumbuka upata kumbato lako. Yaani naheshimiwa kwa kumpenda mchana mmoja aliyeutesa moyo wangu. Mahakama imehukumu kifo kwa kunyongwa na kamba ya upendo kwa msamaha wa rais. Mpenzi, nimehukumiwa kuwa mwaminifu kwako. Nakupenda sana, nakupenda na nakupenda. Basi maneno yalikuwa mazito sana juu ya yule mpenzi wangu, na mpenzi wangu alijitahidi kuzungumza mambo mengi mengi kabisa. Basi kutoka hapo tukaelekea zetu nyumbani, na tulipofika zetu nyumbani akaniandalia chakula na kuniandalia maji ya kukoga, na nilivyokwenda kukoga kurudi nikaanza kula huku tukianza kuzungumza. Mpenzi wangu aliniambia mambo mengi sana na alifurahi penzi letu, aliona kwamba hakuna mapenzi kinyume na hili ambalo tunalofanya. Kwa kweli ndugu mpenzi msikilizaji, nilifurahi sana, nilifurahi sana na kusahau yote yaliyopita. Sasa nikwambie jambo moja tu, wewe mpenzi unayenisikiliza, usije ukadhani kwamba upo ndani ya mateso ya mapenzi basi hautokuja kupendwa hata siku moja. La hasha, bado wakati wako wa kumpata aliye sahihi, na ukimpata kila kitu kitakwenda sawa. Nikwambie jambo moja, wakati mwingine mapenzi ni bahati, lakini wakati mwingine mapenzi ni kama kitu ambacho hushushwa kwa upendo wa Mungu. Hivyo basi usiwe na mawazo, usiwe na mawazo kabisa, usiwe na mawazo kabisa kabisa. Mimi mwanzo nilidhani penzi ni kitu cha gharama sana, kumbe sivyo. Penzi ni kitu cha bure kabisa. Unatakiwa kujitoa mwili na roho. Gharama yake ni zaidi ya kununua dunia na mateso. Yaani gharama ya mapenzi ni zaidi ya kununua dunia na mateso yake ni zaidi ya shetani motoni. Mpenzi, naomba ufanye hilo ninalokuambia mimi. Mpende anayekupenda, mpende anayekupenda, mpe furaha anayekupenda, na jaribu kumwambia maneno mazuri ili naye umwakifi katika moyo wake. Hakika huwa nakosa raha pindi tunapokosana. Naomba ufahamu kuwa malumbano yetu ni furaha kwa wabaya wetu. Nimekumisi, naomba unipe nafasi nyingine na kuahidi sitoumiza moyo wako. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiniambia mpenzi wangu huyu mara tu tunapokuwa tumetofautiana kidogo, kwani nasi si wanadamu, na wanadamu ni kama vikombe katika kabati, wakati mwingine hugongana. Basi mara nyingi nikiwa kuna tofauti, basi mara nyingi unambia hakika huwa nakosa raha pindi tunapokosana. Naomba ufahamu kuwa malumbano yetu ni furaha kwa wabaya wetu. Nimekumisi, naomba unipe nafasi nyingine na kuahidi sitoumiza moyo wako. Umeona, haya ni maneno ambayo yeye mara nyingi unambia, lakini mara nyingi tunapokuwa tumetofautiana kidogo, kwani sisi wanadamu sio Mungu na tunatofautiana, lakini tunagundua na kufanya haraka sana kurudisha furaha yetu. Nami mara nyingi anaponambia neno hilo, nami narudisha moyo pale ninapokuwa na hasira na kuanza kumwambia furaha yangu ni kuwa nawe, kwani yu zaidi, yani wewe ni zaidi ya mboni yangu.
Najisifu kuwa nawe maishani mwangu, naamini itatokea kutokuwa mbali nawe mpenzi wangu. Nadhani usinisahaulishe machungu na karaha za huu ulimwengu. Nimepitia mambo mengi sana, nawe ndiyo dokta wangu, na naamini huwezi kuthamini ama kuniacha nikafa na kuupoteza moyo wangu. Basi maneno haya humfanya naye anarudi katika hali yake nzuri na kuanza kuzungumza na kufanya mambo mengi. Siku moja mpenzi wangu tulitoka zetu hapo na kwenda out kidogo, tukatembea tembea na tukafanya mambo mengi tu, tukakusanya vyakula vya nyumbani na tukarudi. Lakini akanambia kwa upendo tu, akanambia, hivi ni lini utanipa nipate farijika mpenzi? Nimechoka na hadithi kila siku unazonipa. Ipo siku penzi inahitaji unipe. Mwenzio nataabika sana, hamu iliyonikuta. Nitafurahi ukinipa, nipate liwazika. Naomba uhakika kama kweli wikendi hii utanipa. Nakupenda mpenzi wangu. Nikasema yani hiyo ndio staili yake mpenzi wangu, akitaka kuniomba utamka maneno mazuri kama hayo. Lakini nami namwambia, usijali mpenzi wangu, mahaba unayonipa hakika nafarijika sana mpenzi. Mpenzi niliyemtaka hakika nimekupata. Kiu yangu wajua kuikata vizuri, kuwa nawe hakika nimeukata, kwani wajua kunipa bata, yaani wanipa lavu lililokuwa kubwa kabisa. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, huyu ndio mpenzi wangu mpya ambaye nilikuwa naye, na baada ya kuwa naye mpenzi wangu huyu tumeishi maisha mazuri, maisha marefu, na Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata watoto, na upendo ukaendelea kutoka kwa watoto, kwa mama na baba. Basi hapa ndipo ambapo nilipokumbuka na kuona kwamba kumbe maisha usikate tamaa hata siku moja, kwani unaweza ukakosa ama mtu akakutenda akakufanyia jambo baya ukahisi umepotea kabisa, lakini kumbuka kwamba siku moja tu, siku moja tu utakuja kufurahi. Mapenzi jamani yanaumiza, lakini mimi kwa mpenzi wangu huyu imekuwa ni funzo kujua kwamba mapenzi yapo na yupo anayekupenda kwa dhati. Usiogope na wala usilalamike na wala usiwaze kuwa kwamba kumkosa huyo uliyekuwa naye basi umekosa kila kitu. Hapana, hapana, usifikie huko, kwani huyo alikuwa ni daraja tu la wewe kupita, lakini kumbuka huyo ndiye alikuwa ni darasa tu la wewe kujifunza. Lakini kumbuka huyo alikuwa ni mwalimu wa kukufundisha zuri na baya. Basi mfanye hivyo, kuwa yeye ndiyo sehemu ya wewe kujifunza. Lakini tukumbuke pia, kufanya kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Na mara nyingi unapokwenda kununua embe, tarajio lako ni kupata lenye ladha, lakini wakati mwingine ukikata embe hilo unakutana na mdudu kifaduro ambaye anakaa katika embe hilo. Basi utalitupa na kuingia gharama tena kupata embe jipya. Basi hata katika mapenzi, tambua kwamba pale ulipoteleza basi paache na patupe, na patupe kabisa, na patupe, na hakikisha kwamba unaingia tena gharama kutafuta penzi jipya, na na imani utalipata. Usikate tamaa, usikate tamaa, kwani kukata tamaa hakuto kufanya upate mpenzi wa kweli. Siku moja nilikuwa na mpenzi wangu huyo ambaye sasa hivi ni mama watoto wangu, na nikajaribu kumwambia jambo ambalo alishtuka na alifurahi sana. Nikamuuliza, hivi ni kweli haya ndiyo mapenzi ama naota njozi?
Nimefanya kila ninaloweza kuliimarisha penzi letu, lakini naishia kuambulia machozi. Nimekuwa mtu wa kukubujikwa na machozi kwa sababu ya penzi lako. Kama nimekukosea, tafadhali, tafadhali sana niwie radhi mpenzi. Nakupenda na naamini wewe pekee ndiye uliyetimiza ndoto yangu ya mapenzi. Mpenzi wangu akanambia, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kweli, nasema hivyo kwa sababu nahisi kuwa nimekuuzi asubuhi, kwa sababu uliniita lakini sikuja kwa wakati, na ndio maana nimeona nikwambie maneno haya, huenda ukanisikiliza mpenzi wangu. Akanambia usijali, usijali, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwangu, na umuhimu wako ni zaidi ya moyo wangu, kwani wewe ni zaidi ya daktari wangu. Kukukosea wewe sawasawa ni kukosewa operesheni katika chumba cha upasuaji. Akanambia, ulipolihitaji langu penzi uridiliki hata kumwaga chozi. Leo umepata langu penzi, si wazi kuwa kwamba utaniletea mapozi. Siwezi lazimisha penzi pasipo na penzi, lakini naamini wewe unanipenda sana. Amini nakupenda, nilikupenda na nitakupenda. Ila wakati mwingine sisi ni wanadamu na nimeshindwa kujua mapungufu yako. Nakutakia maisha mema mpenzi wangu, wala usijali. Mimi ni mpenzi wako wa dhati kabisa, na mimi ndiye ninayekupenda, na hapana hayupo, na sidhani kama atatokea. Mpenzi, tambua wewe ndiye sababu ya huu usingizi wangu na raha zangu za dunia. Najilaza kwa pozi nikiamini tutakutana kwenye njozi, na najilaza kwa pozi nikiamini kwamba wewe ndio mtu wangu sahihi. Siku zote mapenzi ni kama njozi za kunienzi ama za kunifanya nijisikie faraja. Nakupenda mpenzi, wala usijali, wewe ndio kila kitu changu. Basi mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana kila wakati. Basi ilipofika tukalala, tukaandalia watoto vitu vya shule, then tukaondoka zetu. Ndugu mpenzi msikilizaji, ndugu mpenzi msikilizaji, ndugu mpenzi msikilizaji, karibu sana. Hii ni channel yangu. Mimi ni mwana simulizi wako ama ni daktari wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Hii ni kipindi cha mahaba. Hiki ni kipindi cha kutiana moyo kwa yule aliyevunjika. Hiki ni kipindi cha kuimarisha kwa yule aliyeingia katika mahaba haya. Ndugu mpenzi msikilizaji, mapenzi yetu yalikuwa mazuri na kijana huyu, na mwishowe tukapata watoto na Mungu akatujalia wajukuu. Basi ikafika siku nikawa natoka zangu naenda zangu kazini kama ilivyo kawaida. Tukaendelea na maisha yetu. Lakini siku moja sasa, nilikuwa nimepata safari ya mbali kidogo. Nilikuwa nimekwenda Shinyanga. Nilikuwa nimekwenda Shinyanga, lakini baada ya siku tatu mpenzi wangu huyu akanambia nami nataka nije. Basi akaja. Alivyokuja kule tukawa sasa tunazungumza mambo mengi sana. Tukazungumza mambo mengi, tukafanya makubwa hasa juu ya mapenzi, tukafungua maisha yetu, tukafanya biashara zetu. Then akarudi zake Dar es Salaam. Lakini mpenzi wangu huyu anavyojua umuhimu wetu, hakujali, hawezi kupoteza hata siku moja kwa ajili ya kuniharibia, bali kila siku kwake imekuwa ni sehemu ya kujenga na kuimarisha penzi langu. Basi alipofika Dar es Salaam, alipokaa usiku, ilipokaa siku hiyo akaanza kuniambia maneno mazuri na tukaanza kujibishana kutumia kwa simu. Basi akaanza kuniambia,